Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mambo vipi?
Safi, inakuwaje ndugu mtangazaji?
Safi. Kwa faida ya mtazamaji, kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Mudi Abdalla Majidi aka Mapusa.
Okay, ni shabiki wa Simba kama sikosei.
Ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Changamoto leo kwenye mchezo umeiona kubwa ilikuwa wapi?
Ni kawaida tu kwa sababu unajua kwa kila mchezo jinsi unavyokuwa siku zote huwezi ukawa unapata kitu kimoja kinachokuwa kizuri. Kikubwa ni kuweza kocha wetu aweze kufanya sabu vizuri. Ni mtu ambaye anaweza kuchelewa katika kufanya sabu sana. Ndugu yetu Mgunda, unakuta timu yani anaanza kufanya sabu katika dakika 80, 85. Waga mara nyingi sana anaangalia hivyo. Wachezaji vile vile yani hawana ile spirit ya kutosha.
Nadhani hesabu ambazo zimefanyika zilikuwa sahihi kwa siku ya leo.
Kwa moja kwa upande wa nani kidogo, kwa upande wa Jenerali ni sawa kutokana watu walikuwa wanafika ile kwa haina haja, maana tumepiga dua nyingi mpaka ile kuweza kuendelea, ni sawa tu vile vile.
Bado jenerali, lakini wengi walitegemea labda Bocco ndo angeenda kupumzika.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa na hicho nakiona, kwa sababu kila mechi naona kila siku Bocco tu Bocco. Unajua siku nyingine mtu unakopa unapoteza bahati. Wapo hata kina Kiombo siku nyingine sio mbaya, siku moja moja wanaweka nao waweze kuangalia bahati yao, sio kila siku tu Bocco.
Tumeona baada ya kuingia Okrah kama sikosei kidogo kukaa kuna mashambulizi ambayo yanafika kwa kupiga shoot, japo zilikuwa off target na Simba imepata off target karibia 9 au 10 kama sikosei, lakini magoli yamekuwa machache. Hii ina taswira gani kwenye mchezo wa leo ambao una off target nyingi sana na hakuna magoli?
Ni kweli kidogo katika ile sabu ya Okrah mabadiliko tumeyaona. Ni sabu kweli ni mzuri, sio mbaya.
Sasa kwa mchezo ujao tumeona leo ilivyo. Kwa mchezo ujao mwalimu afanye nini kuhakikisha mnaenda kuchukua alama 3? Sasa tunaona wapinzani kila mechi wanaenda wanashinda.
Hajaribu kidogo hata kubadilisha steka. So kila siku awe Bocco tu, kila siku wewe Bocco tu, kila siku wewe.
Salitia kamba 3.
Sawa, lakini siku nyingine upepo unakataa. Sio kwamba kila siku tu upepo unakuwa unakukubali wewe tu peke yako. Sio mbaya, unaweza ukaanzisha dakika 45 za mwanzo, dakika 45 nyingine unamwachia mwingine aweze kuangalia upepo unaendaje. Sio kila
Sababu ya Bocco, mfano leo sababu ya Bocco alikuwa nani pale?
Kiombo, Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo. Mwalimu hajamfikiria kabisa siku ya leo.
Habibu Kiombo. Sio leo tu, mimi waga hata naangaliaga sabu zake ni wanashindwa kuzielewa. Mwenzetu Nabi anaanzaga sabu zake kuanzia dakika 60 anaanza kufanya sabu profesa, lakini sisi sabu zetu tunaanza dakika 85.
Neno kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo wa leo, tumeona mmepoteza, wengine watakuwa wamemind, wamekata tamaa, vitu kama hivyo.
Kikubwa ni dua na subira inahitajika kuweza kuiombea timu yetu iweze kusonga mbele zaidi. Tusife moyo.
Sawa.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.